الحمد لله، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على من بعثه ربه هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به الإنسانية وأنار به أفكار البشرية، وصلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. لا إله إلا الله، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. لا إله إلا الله، كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. لا إله إلا الله، قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. اللهم لك الحمد، أنت الحق، وقولك حق، ووعدك حق، والجنة حق، والنار حق، والنبيون حق، والساعة آتية لا ريب فيها، وأنك تبعث من في القبور. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi subhana na kumwombea sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anwani ya khutba yetu ya leo ni maneno ya Allah azza wa jalla alipomwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Aya hii ni tangazo litokalo kwa Allah subhanahu kuwatangazia Waislamu waliokuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao walimpenda Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walimuenzi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini madamu almaut ni wajibu ulioandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli makhluq, palikuwa hapana budi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam naye ayaonje mauti kama ambavyo wengine waliyaonja mauti. Allah azza wa jalla anatueleza ndani ya aya hii, wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld, na hakuna yoyote katika wanadamu kabla yako ambaye tulimwandikia maisha ya milele. Wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld, hayupo yoyote katika wanadamu tuliyemwandikia maisha ya milele. Afa immitta fahumul khalidun, kama wewe utakufa kipenzi cha Allah, mtume wa Allah, afahumul khalidun, je, wao kweli watabaki milele? Hakuna aliyependwa na Waislamu mapenzi ya kweli kama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ghafla bin vub, Allah alichukua roho ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mji wa Madina ukatawaliwa na simanzi, ikawa ni siku ambayo katika historia haijawahi kutokea mfano wake, jinsi watu walivyotawaliwa na huzuni, majonzi. Anasema Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, hapakuwa na siku ambayo wakazi wa mji wa Madina walikuwa na furaha na mji wa Madina ulimeremeta kama siku aliyohamia katika mji wa Madina Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapakuwa na siku ya huzuni iliyojawa na simanzi kama siku aliyofariki Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Msiba wa Mtume alayhi salatu wasalam Ameufanya kuwa ni rejea kila ambapo patatokea msiba na watu ukawatia fazaa na watu ukawatia wasiwasi. Anasema alayhi salatu wassalam, idha asaba ahadukum au idha asaba ahadakum musibatan falyadhkur musibatahu bi fa innaha min a'zami almasaib. Mmoja wenu atakaposibiwa na msiba, basi akumbuke msiba wangu, akikumbuke kifo changu, fa innaha min a'zami almasaib, kwani hakika msiba wangu ni katika misiba mikubwa. Msiba wowote ambao utamsibu Muislamu ukamletea fadhaa, ukamletea wasiwasi kwa ukubwa wake na jinsi alivyokuwa hautarajii msiba huo, basi aukumbuke msiba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kuwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu qala li Umar ibn al-Khattab, Abu Bakar Siddiq aliwahi kumwambia Umar ibn al-Khattab, intaliq bina nazuru Umma Ayman kama kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yazuruha. Abu Bakar anamwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, ewe Umar, hebu twende tukamtembelee Ummu Ayman, mwanamke aliyekuwa anatembelewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakati wa uhai wake. Wakaongozana Abu Bakar Siddiq na Umar ibn al-Khattab sheikh as-sahaba mpaka kwa Ummu Ayman. Ummu Ayman radhiyallahu anhuma alipowaona, fabadaat tabki, akaanza kulia. Wakamuuliza, ma yubkik, alaysa ma inda Allah khairun li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ummu Ayman, unalia nini? Mtume kweli amefariki, lakini atakayoyapata mbele ya Allah azza wa jalla ni bora zaidi kuliko aliyokuwa anayapata duniani. Akasema Ummu Ayman, inni la a'lamu anna ma inda Allah khairun li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi najua kwamba malipo ya Mtume alayhi salatu wassalam aliyoandaliwa na Allah azza wa jalla ni makubwa sana, walakin abki lianna alwahya qad inqata'a anna, lakini kinachoniliza ni kwa sababu kwa kufariki Bwana Mtume alayhi salatu wassalam tayari mawasiliano ya moja kwa moja kati ya mbingu na ardhi yamekatika. Jibrili alikuwa anakuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunadeka, unafanya hili yanakuja maagizo, unakosea hapa yanakuja maelekezo. Mata Rasulullah ila man yanzilu Jibril, Bwana Mtume amefariki, Jibrili atakuja kwa nani? Safari ya kushuka kuleta wahi tayari imeshafungwa. Hiki ndicho kinachoniliza. Mnielewe vizuri, nimeanza kwa utangulizi huu kwa kile ambacho hivi sasa kipo kwenye masikio ya kila Mtanzania. Ni juzi tu usiku wa Jumatano kuamkia Alhamis, au tunasema usiku wa Alhamisi, palitoka tangazo kwamba aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania tayari amefariki dunia, hayupo tena juu ya mgongo wa ardhi akiwa hai. Kwa nafasi yake aliyokuwa nayo ya uongozi wa juu, bila shaka alikuwa ni mtu muhimu katika maisha ya Watanzania kwa namna moja au nyingine. Na siku zote panapotokea misiba, amini usiamini, mpende utakayempenda kwa unavyompenda, yupo ambaye atamchukia kushinda unavyompenda. Mchukie utakayemchukia kwa unavyomchukia, yupo ambaye atampenda kushinda unavyomchukia. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ikiwa hali ni hii, watu wa sampuli hii wanapofariki, huenda yakatokea mambo ambayo si sawa, lazima tuwekane sawa. Mnakumbuka alipofariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa uzito wa msiba masahaba walipata fadhaa. Siyazungumzi haya kumlinganisha Rasulullah na huyo ambaye amefariki juzi, la, lakini ninachokimaanisha ni mapenzi ya watu kwa baadhi ya watu, ndio napata uhalali wa kutoa mifano hii. Alipofariki Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, masahaba ilikuwa si rahisi kuamini kwamba kweli mtume amefariki, na miongoni mwa hao ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Alikuwa ni katika masahaba wa awali waliokwenda kumtazama Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akaona kweli amefumba macho, lakini akili yake ikamtuma kwamba hapana, Huyu ametoka kidogo kwenda kukutana na Allah kama alivyotoka Nabiyullahi Musa akawaacha watu wake akenda kukutana na Allah. Wakati huo tayari maneno maneno yameanza kusambaa kwamba mata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume amefariki, na kweli alikuwa amefariki. Lakini Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu haikuwa wepesi kwake kuzipokea hizi taarifa. Akawakusanya watu akaanza kuwahutubia kwa kuwaambia, yoyote ambaye atathubutu kusema kwamba bwana mtume alayhi salatu wassalam amefariki, la aqta'anna unuqa, nitamkata shingo yake. Yuko wapi Rasulullah ya Umar? Anasema Rasulullah amekwenda kukutana na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo akawatuliza watu na akawaaminisha kwamba mtume hajafa. Sio kwamba Umar ibn al-Khattab hajui kwamba kufa kupo na mitume wanakufa, na huyu si mtume wa kwanza kufa, lakini mapenzi aliyokuwa nayo kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hakuwa na utayari kwa kipindi kile kupokea taarifa za msiba wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hatta jaa Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa dakhala fi hujrati an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa kashafa an wajhihi wa qabbala baina aynayhi wa qala ya rasul Allah tibta hayyan wa mayyita. Akaja Abu Bakar akaingia chumbani kwa mtume alayhi salatu wassalam, akamfunua paji lake la uso, akambusu baina ya macho yake kuhakikisha kwamba kweli bwana mtume amefariki, kisha akamfinika akatoka nje. Pale alipo Umar ibn al-Khattab anaendelea kuwahutubia watu na kuwachimba biti, marufuku kusema mtume kafariki. Abu Bakar Siddiq anamwambia Umar ibn al-Khattab, uskut ya Umar, nyamaza Umar, na taarifa muhimu nataka kutoa. Umar anaendelea kusema. Abu Bakar akasogea pembeni akaanza kuwahutubia watu, ayuha nnas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, enyi watu, yoyote ambaye alikuwa anamwabudu Muhammad basi atambue Muhammad ameshafariki. Nyoyo zikadunda kidogo. Waman kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut, na yule ambaye alikuwa anamwabudu Allah, Allah yupo hai na kufariki si sifa yake. Thumma tala qawla Allahi azza wa jal, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume tu kama mitume wengine. Afa in mat au qutil inqalabtum ala aqabikum, hivi akifa au akiuliwa ndio mnarudi nyuma? Anasema Umar ibn al-Khattab, ni kama vile aya hii sijawahi kuisoma, na alikuwa anaijua, lakini kwa presha ya msiba na jinsi alivyopokea msiba akawa tofauti na misiba mengine. Katika hili ambalo limetokea kwenye taifa na nchi hii ya Tanzania, mambo mengi huenda yametokea na yatatokea, lakini si vibaya kwetu sisi Waislamu tukapeana baadhi ya dondoo katika mlango wa hakiba. Awalan, jambo la kwanza katika mambo ambayo tunayatambua, anna Allah azza wa jalla kataba almauta ala kulli makhluq mudrikun dhalika la mahala. Allah azza wa jalla amefaradhisha kifo kwa kila kiumbe, kila kiumbe hai kilichoumbwa na Allah azza wa jalla itafika siku yake kitaondoka. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi alghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Aynama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Alghaniyu yamut walfaqiru yamut, tajiri atakufa na maskini atakufa, mtawala atakufa na mtawaliwa atakufa, mzima atakufa na mgonjwa atakufa. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wallahi, lau pangelikuwa na binadamu Ambaye ana haki ya kuishi umri mrefu ili watu wanufaike naye, basi ingekuwa ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini madamu Allah ameiandika yake ajal, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Thaniyan, likulli ajalin kitab. Jambo la pili, hakuna mtu ambaye atafariki bahati mbaya. Hakuna mtu ambaye atakufa siku si zake. Sahau hilo. Haijalishi ni kwa sababu gani umekufa, lakini aina ya kifo ulichokufa ndiyo aina ya kifo ulichoandikiwa na Allah azza wa jalla. Inawezekana ukafa kwa maradhi, inawezekana ukafa kwa kuuliwa, inawezekana ukafa kwa kuungua moto, inawezekana ukafa kwa kuliwa na simba na aina nyingine ya vifo. Hakuna kitu ambacho kinatokea bahati mbaya. Ufe utakavyokufa ndio aina ya kifo ulichoandikiwa na Allah azza wa jalla. Likulli ajalin kitab, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ajali ya mtu inapofika na mauti ya mtu yanapofika, basi hawezi kuongezewa dakika moja, sekunde moja au chini ya hapo. Thalithan, jambo la pili, almautu la yamna'uhu shay, mauti hayawezi kuzuiwa na kitu chochote. Miliki dunia utakavyomiliki, lakini muda wako ukifika, malakul maut atatekeleza amri ya Allah azza wa jalla. Kusanya madaktari hodari ambao unaweza kukusanya mpaka anadi mwenye kunadi, waqila man raq wa dhanna annahu alfiraq waltafat as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin almasaq. Madaktari wakuzunguke, huyu kakamata kidole, huyu kakamata pua, huyu kashika unywele. Kama muda wako umefika, malakul mauti atahudhuria na roho yako ataitoa, wa hum la yash'urun. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapokuwa mauti yatakudirikini, hata kama mtakuwa katika ngome madhubuti. Jifungieni madirisha, jifungieni milango, msiache upenyu wowote hata wa kupita hewa. Malakul mauti atafika na roho ataitoa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi alghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Rabi'an, jambo la nne katika mambo ya kuzingatia, arrizqu biyadillah, kama anna alhayata walmauta biyadillah. Riziki za waja ziko kwenye mikono ya Allah azza wa jalla. Afi dhalika shak? La. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum biamwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal 'aqibatu lit-taqwa. Limadha hadha alkalam? Kwa nini tunasema arrizqu biyadillah? Kuna watu wameegemeza matarajio yao kwa wanadamu wa mfano wao, kwamba kwa uwepo wa fulani mambo yatakuwa vizuri, kwa uwepo wa fulani mambo yatakuwa mabaya. Inawezekana hizi zikawa ni asbabu, lakini mwisho wa siku riziki ulioandikiwa na Allah hakuna ambaye anaweza kuipunguza, hakuna ambaye anaweza kuizidisha, awe na mamlaka atakayokuwa nayo. Qala alayhi salatu wassalam, inna ar-ruha nafatha fi ru'i an lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Inna ar-ruha nafatha fi ru'i au fi raw'i, hakika Jibril ameniletea wahyi, an lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqu llaha wa ajmilu fi at-talab. Fattaqu llaha wa ajmilu fi at-talab. Fattaqu llaha wa ajmilu fi at-talab. Hakika hakuna ambaye ataondoka katika dunia mpaka pale atakapokamilisha riziki yake. Hivyo mcheni Allah, na sababu mnazozifanya za kutafutia riziki ziwe ni sababu za halali. Si vibaya kuwa na matarajio mema, lakini mwisho wa siku amini, tonge unayoitia mdomoni ndiyo ulioandikiwa na Allah azza wa jalla, na ile ambayo inikuporomoka haijafika kwenye chako kinywa, Hiyo hujaandikiwa na Allah azza wa jalla. Allah ameandika riziki ya kila mmoja wetu. Ndio maana utashangaa kuna jitu linafanya maasi ovu mpaka linanuka, lakini linakula milo zaidi ya mitatu, linapata riziki yake katika chakula, na riziki inatoka kwa Allah azza wa jalla. Yani mtu huyu ambaye amemkasirisha Allah azza wa jalla, amefanya aina ya kila maasi, bado Allah anamruzuku. Naam, lianna Allah huwa alladhi kataba lahu rizq. Kama hiyo haitoshi, ni nani ambaye anamruzuku mtoto mchanga anapokuwa kwenye tumbo la mama yake? Hivi alishawahi kupata wasiwasi kwamba kwa utawala fulani nitakufa njaa, kwa utawala fulani nitapata dharuba? La, miezi 9 ndani ya tumbo la mama yake, Allahu yarzuquhu. Mtoto anapozaliwa akiwa hana akili, hana uelewa, hana fahamu, ni nani ambaye anamruzuku? Ni Allah azza wa jalla. Sasa inakuwaje tunaamini kwamba asiye na uelewa anapata riziki, wewe uliye na akili na uelewa usipate riziki? Ulichoandikiwa na Allah ndicho ambacho utakipata, hakuna yoyote ambaye anaweza kukipunguza au kukizidisha. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyyina Muhammad ibn Abdillah وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، katika yale ambayo yamenipelekea kutoa khutba hii siku ya leo, ijapokuwa mnasaba ulikuwa unapendeza sana kuyazungumzia yale ambayo yanahusiana na mwezi wa Shaaban, kuwa ni mwezi wa kufanya maandalizi kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhan. Lakini kwa kanuni ya kielimu ambayo wanachuoni wameitaja, ikawa hakuna budi juu yangu khutba ya leo kuibadilisha iwe katika huu muonekano ambao tunaiona, kwa sababu wanasema wanachuoni, la yajuzu taakhiru albayan an waqti alhaja, haifai kuchelewesha bayana wakati ambao bayana hiyo inahitajika. Ni siku mbili hizi hizi, kuna sauti fulani inatembea ya mtu fulani ambaye anaonekana ni muathirika mkubwa wa huu msiba uliotokea katika taifa hili la Tanzania, lakini maneno aliyokuwa anayazungumza ikawa hakuna budi tuashirie walau kwenye kipengele kimoja kwenye khutba hii ya leo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika vitu ambavyo aliwatahadharisha umma wake ni alghuluw, kuchupa mipaka katika mambo, iwe ni katika maneno au katika vitendo. Akawakataza wasimsifie kumfikisha daraja ambalo si daraja lake. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam qala la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam innama ana abdullah faqulu abdullahi wa rasuluhu. Msinisifie mkafikia hatua mbaya waliofikia wale waliomsifia Isa mwana wa Maryam, wakasema ni Mungu, wengine wakasema ni mwana wa Mungu. Innama ana abdullah, mimi ni mja wa Allah tu, hivyo semeni abdullahi wa rasuluhu, huyu ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Lakini akiwa mwisho mwisho wa maisha yake alihisi huenda bila ya tahadhari nikifa, kuna watu huenda wakafanya vitu ambavyo si sahihi. Akasema laana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid ala fala tattakhidhu qabri ida. Allah walani mayahudi na manasara wamefanya makaburi ya mitume wao kuwa ni sehemu za kuswalia. Ala fala tattakhidhu qabri ida, jamani msilifanye kaburi langu kuwa ni idi, mkawa na ratiba za kulitembelea mara kwa mara, mnafanya ibada mbalimbali, dua, vitu vingine, nadhiri kwenye kaburi langu, marufuku. Huyu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama ingekuwa kuna ruhusa hiyo, Basi ingefaa hata kwake, lakini kwake haifai. Bali akatoa tangazo jingine. Kuna kipindi aliwahi kumtuma Ali ibn Abi Talib, akamwambia nenda makaburini kayasawazishe makaburi yote yaliyojengewa, kila penye kituta kisawazishe hicho kituta, na penye ukuta kauvunje huo ukuta, ili makaburi yabaki kuwa ni makaburi ya kawaida. Usitofautishe kwamba hili lilikuwa la raisi, hili lilikuwa la tajiri, hili lilikuwa la fulani, hili lilikuwa la fulani, ili baadaye watu wasije wakapata sababu ya kuwatukuza baadhi ya maiti kwa kuwa makaburi yao yamewekwa katika muonekano tofauti. Ashahid, nisiwapotezee muda wenu. Kuna bwana mmoja amesikika akisema, siamini kwamba kuna Mungu. Wa haki al-kufr laisa bikafir, anayesimulia ukafiri sio kafiri. Anasema siamini kuwa kuna Mungu. Why? Rais wetu alikuwa mpambanaji, anapambana na ufisadi, misimamo yake inajulikana dhidi ya mataifa mengine, alafu huyu Mungu anakuja kumchukua kizembe tu katikati ya safari. Huyu Mungu ni bosheni tu, hakuna Mungu. Kama anajitangazia ana huruma, huruma yenyewe ndio hii. Watanzania tumeishi kwa tabu muda mrefu, leo tumepata rais wa maana, Mungu anakuja kumchukua kizembe namna hii. La shakka anna hadha alkalam kufrun bawah, hakuna shaka kwamba haya maneno ni ukafiri ulio wazi. Kwa hiyo mafundisho, la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq, la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq, msichupe mipaka katika dini yenu na msimsemee Allah azza wa jalla isipokuwa yale ya kweli. Bila ya fulani hakuna maisha, kufrun. Bila ya fulani pesingekuwa na kitu fulani, kufur. Kila kilichotokea ni kwa kadari ya Allah azza wa jalla. Kunasibisha matendo kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla ni kuamini kwamba huyo ni mfanyaji. Wanadamu ni asbabu tu, lakini tusifikie daraja ya kukosa akili kama aliyofikia huyu bwana mpaka kumtukana Allah azza wa jalla kwa kuwa Allah amefanya kile ambacho amejiwekea. Huenda kuna vimaneno na sisi tunavisema visema. Kwa hiyo kabla hujatamka lako kwenye hili na kwenye mengine, hebu litie kwanza katika mizani kwamba unachotaka kukitamka, je, kinaruhusiwa shar'an ama hakiruhusiwi shar'an? Usije ukaingia katika madhambi kwa mtu ambaye tayari alishaondoka katika hii dunia. Tunamwomba Allah azza wa jalla atuonyeshe haki na atupe taufiki ya kuifuata, kama tunavyomuomba atuonyeshe batil na atupe taufiki ya kuiepuka hiyo batil. Ndugu zangu, ni kipindi sahihi kwa kuwa sisi ni sehemu katika Tanzania kumwomba Allah azza wa jalla atupe amani na imani. Allah tudumishe katika amani, kwani miongoni mwa neema za Allah azza wa jalla juu ya waja ni neematul amni. Amani inapokosekana, ibada zinakosa utaratibu. Amani inapokosekana, maisha ya kawaida yanagoma kwenda. Amani inapokosekana, unaweza kusema kila kitu kitakosekana. Ndio maana Allah azza wa jalla katika neema ambazo aliwakumbusha Makuraish, liila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Wakazi wa Makka walikuwa katika amani ambayo inakosekana miji ya jirani. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afabilbatili yu'minun wa bini'mati llahi yakfurun. Yasiyotuhusu tuwaachie wenyewe, lakini kitu mfano wa amani tunakihitajia sana. Wallahi, pakikosekana amani hatuwezi kuswali kwa namna hii tuliyoswali. Pakikosekana amani, Allah hawezi kutajwa katika adhan. Pakikosekana amani, watoto wetu hawawezi kwenda vyuoni wakasoma qala Allah qala Rasulullah. Usiwe unashabikia bila ya kujua unashabikia nini. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على MOHAMMADYN وعلى آل MOHAMMAD كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين، وجعلنا من الراشدين. اللهم ردنا إلى الحق ردا جميلا، اللهم ردنا إلى الحق ردا جميلا، اللهم ردنا إلى الحق ردا جميلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا MOHAMMADYN وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.